Naitwa Juma Maridadi, katibu wa CCM tawi la Jikolile, linapatikana katika mtaa wa Dome. Tunampongeza mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe wake kwa kuimarisha ulinzi na usalama katika eneo lote la mtaa wa Dome, na ndio maana ukuta wananchi wetu wanalala sasa hivi hata mlango wazi, hakuna viashiria vya uhalifu. Kwa wananchi wa mtaa wetu wa Dome tunawaambia wawe na imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi kutokana na mtaa wetu kuwa na hali ya utulivu na amani, na Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri bila kuwa na rongorongo mahali popote pale, kuwaletea maendeleo ya kweli wananchi wake kama ilivyoahidiwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi naitwa Hamisi Salum Kayungilo au jina maarufu Mzee Kayungilo. Ni mwenyekiti wa wazazi tawi la Jikolile kama mlivyonifahamu. Mheshimiwa, hali ya ulinzi kwa kweli ni nzuri kama walivyotoa ushuhuda hapa. Mimi kwangu nikifua nguo kama hali ya mawingu hivi, nguo zinalala nje tu na unaamka asubuhi zipo. Zamani ilikuwa haipo hii, uongo? Wakina mama tusizungumze tu kweli. Zamani ilikuwa kweli hata kiatu kanda mbili ukiziacha pale mlangoni utazikuta. Lakini sasa je? Sasa mjue ukiona vimelea na nani basi mkalili hilo.
Kwa jina naitwa Saidi Yusufu Mkita, ni mkazi wa mtaa huu wa Dome, pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Dome. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu toka tulivyoingia madarakani 2014 mpaka sasa. Hali ya usalama ya uhalifu mdogo mdogo na mkubwa mkubwa kwa ujumla kwenye mtaa wetu pamekuwa ni shwari kabisa. Sasa hivi unaweza ukajikuta unaacha hata nguo nje zinalala, vyombo unaacha nje vinabaki pasipokuwa na mashaka aina yote. Uhalifu mdogo mdogo kwa ujumla tumeutokomeza kwa kiasi fulani. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Toa wito wananchi hususan wa mtaa wetu wa Dome na kwa nchi nzima kwa ujumla wajitahidi kadri ya uwezo wao, wanapoona tukio lolote wafika kwenye vyombo husika watoe taarifa, na wanapoitwa mahakamani basi waende wasisite, kwani ulinzi wa yeye mwenyewe na kwa kila mmoja wapo ule unahusika, wala hapata kuwa na shaka aina yote, wala hakuna lawama zozote zitakazoweza kumfikia. Unapotoa ushahidi, kwanza unasaidia jeshi la polisi kuhakikisha ule uhalifu unapungua, ili jeshi la polisi endelee na majukumu mengine, ili mahakama iweze kumtia hatiani huyo mtuhumiwa kwa kosa alilokuwa amelitenda, ima liwe la wizi, la ubakaji, la aina ya aina yoyote.
Kwa majina naitwa Kaguzi Msaidizi Justin Nyatano, ni polisi kata ya Ndembezi. Mpeleka unapokuwa amekamatwa yule mtuhumiwa, usiseme mimi nampeleka polisi ajifunze. Kuna mtu unakuta anakuja anasema anaripoti kesi, anazima na simu, anasema si wameshamkamata mimi naacha. Hapana, njoo utoe ushahidi, kwa sababu mahakamani mtu afungwi bila ushahidi, au mtu apate adhabu anayostahili bila ushahidi. Tumeelewana? Yaani ni sana umechukua maji unataka kuyachemsha, umeweka kwenye sufuria yako, lakini hujawasha moto, yatachemka? Haiwezekani, si ndio? Kwa hiyo nafikiri tuweze kuamka. Unapotendewa jambo ukaitwa mahakamani kutoa ushahidi, au ukapigiwa simu polisi, bwana ulishuhudia tukio fulani, tunaomba uje utoe maelezo. Usiseme naenda kumkaanga mtu, hapana. Tumeingia kwenye kasumba moja sasa hivi, unakuta mtu anakuambia mimi nitaonekana mkuda, alafu unasema utaonekana mkuda, alafu yule aliyefanya hivyo kesho yupo, unasema polisi wamemwachia. Sisi hatumwachii mtu, kinachomwachia mtu ni nini? Taratibu za kisheria. Sasa tumemkamata, ndio umekuja ukafungua kesi, alafu ujeje kutoa maelezo ya kama shahidi, au mahakamani ujaenda kutoa ushahidi, huyu mtu akiachiwa unamlaumu nani? Kujilaumu wewe.
Lakini kuhusu swala la ulinzi na usalama, tumeendelea kushirikiana vizuri sana na jeshi letu la polisi chini ya kamanda Janet Magomi, ambaye ni kwamba tumekuwa naye katika swala hili kwa kusaidiana na vijana wake maskari, kama jinsi ambavyo mnamuona kuna afande yuko hapa ambaye tunamjua ni polisi kata, inspector wa jeshi la polisi, ni polisi kata anaitwa Nyatano, tuko naye hapa.
Tukifanya kazi kwa weledi. Ni kijana, ni askari ambaye amekuwa akifanya kazi vizuri, ni shupavu. Kijana huyu ukimwamsha usiku na muda wote anainuka. Hebu tumshangilie. Mazingira ya usafi. Tumeendelea kutunza bustani kwa kushirikiana na walengwa wa TASAFU pamoja na mzabuni Joseph Kisango, mradi wa Dome. Kama jinsi ambavyo bustani hii mnavyokuwa mnaiona, ni walengwa wa TASAFU ambao wameendelea namna ya kuweza kuitunza vizuri bustani hii kwa kushirikiana na mzabuni, lakini na sisi serikali kama wasimamizi katika mradi huu, ili kuhakikisha moja kwa moja kuwa bustani yetu inakwenda vizuri, lakini pia na walengwa wanafurahia. Mnaweza mkaona katika maeneo haya mmepanda kuna matunda ya aina mbalimbali, tunajua kuna mapassion na mambo mengine mengi mazuri, miti mizuri ya kuvutia ni Christmas, lakini pia na ukoka na majani mengine ya kupendeza pamoja na maua.